Jini Maua.
Samani yako, nimekusimamisha hapa kwa nia njema tu. Najua nifahamu mimi ni nani, na hata mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona. Kwa jina naitwa Gloria. Lengo la kukusimamisha hapa ni kukupa tahadhari kuwa endapo uko utapoenda utakutana na kitu chochote kitachovutia mbele ya macho yako, usikiguse na wala usikichukue.
Mbona sikuelewi? Kwani we ni nani? Na unamaanisha nini?
Bye.
We mtoto, sasa mbona unakimbia? We mtoto!
Habari yako kaka?
Nzuri tu. Habari yako pia?
Nzuri. Vipi, mbona unachezea ua langu?
Ua lako? Mimi sikujua kama wewe ndio mmiliki wa ua hili. Mimi nimelikuta pale nikaling'oa, na hapa nilikuwa nalifanyia research.
Oh. Vipi? Umelipenda?
Sana tu.
Naomba ua langu.
Oh, sasa hapo nimeelewa. Kumbe ulikuwa unalitaka hilo ukaamua tu kutumia njia ndefu ili ulipate. Okay. Sio kesi. We chukua. Popote utakapokuwa unaliangalia ili ua huo unanikumbuka mimi.
Oh, asante. Nashukuru.
Aya, poa.
Kama malaika umeshushwa, kukusogelea naogopa, jinsi ulivyochicha ulivyobomba, naona mabitozi wanashoboka. Kama malaika umeshushwaga, kukusogelea naogopa, jinsi ulivyochicha.
Sifa! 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 We Sifa! Vipi mzee? Upo sawa kweli?
Ya, niko sawa.
Haupo sawa. Wewe unajua kabisa kwamba tulipanga kwamba tufike saa 3 gereji. Kuna kiporo cha watu tumekiacha. Lakini nishangaa mpaka saa hizi umelala yani. Inaonekana hata wazo la kuamka ulikuwa huna kabisa yani.
Acha tu mwanangu. Yaani tangu nizaliwe sijawahi hata siku moja kulala usingizi wa pono kama huu. Halafu sijawahi kuota ndoto kama hii. Nimeota ndoto mbaya sana. Na cha ajabu ndoto hiyo inakaribia kufanana na ukweli.
Inafanana na ukweli kivipi?
Nilikuwa na wewe maeneo ya Coco Beach. Nikakuaga na kwenda kujisaidia haja ndogo. Huko mbele nikakutana na kibinti kimoja kidogo. Kikaniambia endapo huko unapoenda utakutana na kitu chochote kitakachokuvutia mbele ya macho yako, usikiokote na wala usikichukue. Kile kibinti kikaondoka kikakimbia na kuendelea kwenda kuogelea. Mimi nikapotezea na nikaendelea na safari zangu. Lakini kule nilipomaliza kujisaidia haja ndogo, mbele yangu niliona ua jekundu. Kiukweli kabisa yale maneno ya yule mtoto nilisahau. Nikalifuata lile ua, nikaling'oa na kuanza kulifanyia research. Kuna binti alikuja mbele yangu na kuniambia lile ua ni lake. Sikutaka maneno mengi, nikampatia. Yule binti akaondoka. Lakini sasa kipindi anaondoka alikuwa anaelekea upande wa bahari. Kafika kule katikati ya maji yule binti akapotea.
Hasa hiyo ndoto inafanana vipi na ukweli?
Baada ya yule binti kupotea nilipoteza fahamu. Baadaye nimekuja kushtuka, nikaona wewe ukiniamsha. Nimefumbua macho nilikutazama, lakini sikuwa na uwezo wa kuzungumza kitu chochote. Cha ajabu zaidi, nakuja kushtuka, ile ndoto imepotea, alafu nakuona wewe. Na wewe umeshika chupa ya maji kama ambayo nimeiona kule.
Mimi ninachoona tutafute siku ambayo hatuna kazi, tumtafute Mohamed Kavula. Maanake Kavula ni mtaalamu kutafasiri ndoto. Anaweza kujua kwamba ina maana gani.
Basi sawa, hamna shida.
Vipi jana wakati umeingia alfajiri umetoka nje?
Hapana. Sijatoka kabisa nje. Mimi jana nimelala saa 5 usiku. Na baada ya kulala, yani ndo kwanza wewe ndo unaniamsha sasa hivi.
Umeacha mlango wazi. Sifa. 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 We Sifa. Sawa, jiandae basi tuondoke.
Basi poa.
Karibu dada.
Asante. Namuulizia Sifa. Sijui nimefanikiwa kumkuta kweli.
Sifa katoka. Ila hata kawia kurudi. Unaweza kumsubiri. Kama mtakuwa na haraka unaweza kuniachia maagizo.
Ni kweli kaka, nina haraka sana. Ila sitaweza kukuachia maagizo maana ni issue binafsi.
Ah. Sawa. Tunaweza kufahamiana majina?
Maua.
Safi sana. Majina zuri. Kwa kweli wazee wako hawajakosea. Naitwa Timba. Naweza kupata namba yako?
Sawa.
Naweza kunitajia?
06 69 69 69 69 69 69 69.
We dada, mbona nyingi? Zinazidi hizi.
Piga.
We dada. Mbona inaita?
Usiwe na hofu. Hiyo ni namba yangu. Huwa napenda sana kuitumia nikiwa nchi za nje.
Ah, kumbe. Sawa. Nafurahi.
Asante.
Meleshi kama ya jini, kweli unafaa kuwa na mimi, kama ukinikubali mimi nitaenjoy, nitaenjoy. Leo leo nimekuona leo.
Naona mzee baba unakomaa.
Unajua tena ndio majukumu yetu, tutafanyaje? Lazima tukomae.
Ah, sana. Oya, vipi hakuna mtu yoyote amekuja kunitafuta baada ya mimi kutoka?
Ah. Hakuna mtu yote alikuja kutafuta. Vipi, kuna mtu na hadi naye?
Ya. Kuna yule mzee wa Kamali Steel alinipigia akaniambia gari imezingua. Kwa hiyo akaniambia atakuja hapa ofisini kuleta advance.
Ah, kumbe ni hilo bwana. Hebu mtafute basi afanye muamala. Maanake hali ya leo mwanangu tight. Najua mpaka sasa hatujapata chochote hapa.
Kwa hiyo wewe mwanangu unaombea magari ya watu yazingue ili sisi tupate kula, uongo?
Sasa mwanangu, kama hujui, kuna watu wanaombea kila siku sisi tufe. Ili bado wauze sanda na majeneza. Kila mtu anakula ofisini kwake. Sasa tusipoombea sisi magari yaribike tutakula wapi? Tutakufa na njaa hapa.
Bana kweli.
Kila mtu anakula ofisini kwake. Eh. Aswe.
Hamna noma.
Unafikiri bila kuombea watu magari yaribike sisi tutakula wapi hapa?
Ngoja nikafunge hii issue hapa.
Sifa, una kumbukumbu yoyote kuhusu hii sura yangu?
Sura yako sio ngeni. Ila sikumbuki niliwahi kukuona wapi. Unaweza kunikumbusha?
Unakumbuka ua hili?